Binafsi kwanza nimefurahishwa na mafunzo ambayo na nimeweza kujifunza kama utawala bora, kujua labda kwa nafasi yangu nilionayo, kuzielewa kwa ufanisi zaidi majukumu yangu ya mimi kama diwani wa kina mama. Somo lililonigusa zaidi mimi kama diwani mwanamke ni kujua nafasi ambayo ninayo naweza kuitumia vipi katika manispaa yangu ya Musoma kwa ajili ya kufikisha ujumbe wangu ndani ya baraza la manispaa na kamati yangu kwa ujumla kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wenzangu. Katika changamoto ambazo ninazokutana nazo, mafunzo haya yatanisaidia mimi kama mama na kuwasaidia wanawake wenzangu kujua umuhimu wa mwanamke ni nini na afanye nini ili aweze kufanikiwa kutokana na mafunzo haya. Vipaumbele vyangu baada ya mafunzo kuwa yamekwisha, mimi kama mtu ambaye nimejifunza katika kutokea hili shirika la ANSI, kwanza nikifika kule kwenye eneo langu au wilaya yangu, nitaenda kuonana na wamama wenzangu na kuwafundisha jinsi nilivyojifunza hapa nilivyojifunza mafunzo haya katika shirika hili la ANSI, nafasi zetu sisi wamama tunaweza kuzitumia kwa namna gani. Ninaomba sana mafunzo haya yaweze kuboreshwa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, mikoa mbalimbali, ili wanawake wenzetu viongozi waweze kupata uelewa zaidi, yawe mafunzo endelevu ya mara kwa mara. Yaani mimi kwa nafasi hii niliyoipata jinsi ya utawala bora, napaza sauti yangu kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano ili mafunzo haya yaweze kwenda juu, kupanua wigo, ili wamama wote Tanzania nzima na serikali yangu waweze kupata mafunzo haya na kuelewa umuhimu wa mwanamke ni nini. Na ninaamini wanawake wote wakipata nafasi hii ya mafunzo haya, ukifundisha mwanamke mmoja ni sawa umefundisha wanawake wengi ambao wanaweza kujua umuhimu wa nafasi yao ni ipi. Lakini kikubwa zaidi, naomba serikali yetu iweze kuboresha zaidi ili huku chini kwenye halmashauri zetu hii mikopo iweze kushuka kwa vijana wetu na wanawake ambao ndio nguzo ya maisha katika jamii.